Hello Tanzanian, majina yangu ni Lilian Samuel, wananifahamu almaaruf kama MC Lee. Nimependa kushare na nyie mchana huu wa leo. Tupo hapa katika ukumbi wa Perugina. Ni mahafali ya Seneti ya vyuo na vyuo vikuu 2023. Wanavyuo vyote hapa kutoka chuo cha Dodoma, kutoka chuo cha UDOM, kutoka chuo cha Hombolo, kutoka chuo cha Mipango, chuo cha St John, chuo cha Madini na vyuo mbalimbali ambavyo vinapatikana katika mkoa huu wa Dodoma. Hivyo wameungana hapa kama vijana wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, wakiwa wanaendelea kuisemea ilani ya Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Labda kwa upande wako wewe katika shughuli zako nzima za MC, kwamba umejipangaje? Tunaona kama ni mdada ambao unakuja kwa juu sana tofauti na MC wengine ambao wanaendelea
Of course nimejipanga. Natamani siku moja nikae kimataifa zaidi, nikae pale high table na mheshimiwa rais yote ambaye atakuwepo, niwe MC wa kimataifa wa kike, kwa sababu mpaka sasa hivi naona akina Garobi, wakina MC Pilipili ndo wana trend. Kwa hiyo natamani wanawake kama ilivyo serikali tunaongozwa na mwanamke, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, rais wa kwanza mwanamke kuongoza nchi hii. Kwa hiyo natamani pia wanawake tuendelee kuonekana, tuendelee kuona kile ambacho tunakifanya, lakini zaidi kipaji, kwa sababu kipaji ni mtu ambaye kipaji kila mtu anacho, lakini Mungu amemjalia kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo mimi napenda kipaji changu, natamani siku moja pia kifike mbali ndani na nje ya Tanzania. Wow, mbinu ambazo nazitumia huwa ni nashiriki matukio mbalimbali kama mnavyoiona hii seneti ya vyuo na vyuo vikuu leo ni mahafali ambayo wanafunzi wamekaa miaka mitatu minne vyuoni, lakini ma MC wapo wengi, ila wakanitumia kusherehesha shughuli yao hii ya leo wakiwa na mgeni rasmi ambaye ni kaimu naibu wa vyuo na vyuo taifa ambaye ni ndugu Musa Mwakitinya. Kwa hiyo kwangu najisikia fahari kwa sababu napenda na naamini kwamba vijana wenzangu wanaona kipaji changu, wanakifurahia na wanapenda kazi zangu.
Shughuli kuongoza timiza leo mkataba mlosaini na waziri.
Tuwe ni vigezo vyema. Naam, asante sana. Ninachoamini mimi ni MC kijana. Kwa hiyo shughuli zangu nyingi kwanza ninazozifanya nakutana na vijana wengi sana, na asilimia kubwa ya vijana huwa ndo tunavunja maadili ya nchi yetu. Kwa hiyo ninavyokutana na vijana wenzangu mbalimbali, napata pia wasaha wa kuendelea kuwasisitiza, kuwaambia yale ambayo tumekuzwa nyumbani, basi tunavyokuja na machuoni tukaendeleze yale ambayo wazazi walituambia, walezi walituambia mpaka kufikia hatua hii ya kuwa wanavyuo, basi tukayaishi na yakatuletea manufaa sisi kama vijana, lakini taifa letu kwa ujumla. Kwani tunamuona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazidi kutuangalia kwa jicho la pekee vijana. Tunapopata nafasi tukaitumia vizuri, lakini tunapopata pia fursa ya kukutana na watoto, jamii mbalimbali, watoto, wazee, vijana, tuna kila sababu ya kuenda kuwaelekeza, tuna kila sababu ya kwenda kupinga ukatili wowote wa kijinsia, kupinga maadili yoyote ambayo yanaenda kuivunja Tanzania na kuifanya Tanzania kuwa katika hali hatarishi. Lakini tukishikana kama vijana, tukawa na nguvu moja, tukawa na msimamo mmoja, tukayaishi yale maagizo ambayo viongozi wetu wanatupa, walezi na wazazi wetu wanatupatia, tutatoboa, tutafika mahali ambapo tunahitaji kufika. Mpaka maadili yanaharibika, vijana tunakosea kwenye harakati za kuiga. Tunaangalia hata nje wenzetu labda wanafanya 1 2 3 4 5, tunaiga. Sisi hatuna sababu yote ya kuiga. Yale ambayo ni mazuri tunayaona kutoka nchi za nje na nchi mbalimbali, basi tuende tukachukue mazuri. Yale mabaya tuyaache, kwa sababu sisi kama Watanzania tuna maadili ya kipekee ambayo huwezi kuyapata nchi yoyote. Tuna tamaduni zetu za kipekee ambazo huwezi kuzipata nchi yoyote. Kwa hiyo tukiangalia viongozi wetu wanaendelea kusisitiza tuishi yale maadili, tuishi yale wanatuelekeza. Hata wazazi wanazidi kutuelekeza na kutufanya tuishi katika ile mienendo. Hatuna haja ya kuiga chochote. Kwa hiyo vijana tukisimama kwamba tulilelewa wapi, viongozi wetu wanataka lipi, hatuwezi kuvunja maadili ya nchi yetu ya Tanzania.